Naitwa ZUWENA wa Diamond, ni msanii. Hata mimi bibi yangu kajengea Mabati Zone, mpaka leo nyumba yake iko safi kabisa, haina madoa ya aina yoyote kabisa.
Ya, kwa jina naitwa Juma Yusuf Masasi. Jina naitwa Juma Yusuf Masasi ya maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Ya mimi niko hapa Buguruni kwa sababu ya kuisemea kampuni kubwa sana ya mabati. Mabati Zone Tanzania, hakuna kampuni bora na nzuri kama hii. Niwahakikishia Watanzania wengi ambao wanajenga nyumba sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam na mikoani kwa ujumla. Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa Mtanzania. Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa mtu yote ambaye anajenga Tanzania.
Kwa majina anaitwa Idrisa Zakaria Kaimba, jina maarufu ananiita Shetani wa Yanga. Mungu alivyoumba watu, kuna watu wengine aliwaumba akawapa vibali. We kazi yako sio kuwa dereva, kazi yako sio kuwa si mwalimu. Nimekutuma duniani uende ukawasaidie watu kuwauzia mabati. Hiyo ni amri. Huyu kapewa kibali na Mungu. Mabati Zone Tanzania kokote uliko yanakuja, si mwingine. Mabati Zone.
Zone.
Kaamua kusema sasa, kwa sasa hivi hela zangu nilizonazo Mungu alizonitunuku, naamua kudhamini sasa ligi ya mababu. Jamani, pigeni makofi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana mnaoniona, ndugu waandishi wa habari, Tanzania ina hela, Tanzania ina watu wenye roho nzuri. Mabati Zone kwanza unapolipiga ukiliona kwa mbali unasikia raha. Juzi nilikuwa kwenye ndege, mimi nasafiri nikichungulia nyumba, watu wote wanachungulia. Haya ndio yanaitwa mabati Zone TZ Tanzania.
Zone.
Hakuna bati kama hili. Ukitoka hapo kwenda kununua mabati mengine nakupa miaka miwili yanaharibika, lakini bati Zone TZ ni bati bora. Mastaa wote, sitaki kuwataja jina, mastaa wote Tanzania wale wakubwa wamenunua Mabati Zone mpaka wanaenjoy nayo Mabati Zone, mpaka Marekani kule kuna Mabati Zone.
Mabati Zone.
Hela yako haiharibiki. Ukinunua Bati Zone ukaliweka likaharibika, ndani ya miaka miwili mitatu, popote utaponiona wachukue kisu na kitoke kitu kirefu kama cha Masai, wakisugue kwenye jiwe, hicho kisu wakinoe, bati likuharibikia, kisu wakinoe, alafu wanaweza kwenye mti wa umeme wale tonunua, wasikate kichwa, wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakipige penalti.
Mabati Zone. Mimi naamini huwezi kukatwa kichwa kwa sababu ni Mabati Zone, ni mabati uhakika kabisa. Kila Mtanzania atakayezeka atashukuru Mungu na atakuja kutoa shukrani kwenye kampuni yetu ya Mabati Zone.
Kwa majina yangu naitwa Mikidadi Hassani Athumani. Mimi ndo CEO wa Mabati Zone Tanzania, na maisha ni nyumba. Kwa hiyo kama utajenga, ukitaka kuwezeka basi ezeka na sisi Mabati Zone Tanzania, tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Sisi hapa tunatoa huduma za mabati ya aina zote. Kama tunavyoona tuna bati za migongo mikubwa, migongo midogo, bati aina za vigae na vigae. Mabati yote yanapatikana kiwandani kwetu. Sawa? Na mabati yetu yapo kwa geji tofauti tofauti. Kwa hiyo mbali na michezo, tutapokuwa tumepata muda pia mtatutafuta katika peji zetu kwa kutoa elimu mbalimbali. Maana usije ukanunua bati bila elimu. Lakini sisi Mabati Zone Tanzania tunakuchagulia kwamba kampuni hii ni bora, nunua kampuni hii, kampuni hii inadumu. Hatuipundi kampuni yote kwa sababu sisi hapa lengo ni kukuhudumia. Kwa hiyo tunakushauri nunua kilichopo bora kulingana na bajeti zako. Tunajua kuwezeka ni gharama. Kwa hiyo Watanzania, mnapokuwa mnataka kuwezeka basi ezekeni na Mabati Zone Tanzania, ambao namba zetu zitakuwa zinapita hapo, mnaweza mkatupigia au pia nikawatajia. Tunapatikana Dar es Salaam. Namba zetu ni 0766 61 66 76. Pia tuna namba ya Tigo 0655 08 1773. Tunatoa elimu kuhusu mabati. Kwa hiyo ukitufuata katika peji zetu tutakwambia geji ni nini, maana kila kitu lazima ukifahamu. Kuna katika mabati kuna kitu kinaitwa geji. Geji ni nini? Sawa, geji ni ule unene au uzito wa bati. Tunatoa elimu pana sana. Kwa hiyo tunawashauri mkitaka kununua, nunua na Mabati Zone Tanzania. Tunasafirisha mikoa yote bure kabisa. Yaani ukitaka kununua kwetu tunasafirisha bure kabisa. Hatuwezi kutaja bei obvious kwa sababu bei za mabati zinabadilika kutokana na nyakati, kutokana na dola kupanda, dola kushuka, pia namna ya kupatikana material na pia kipindi ambacho unafanya manunuzi.
Nashukuru ndugu waandishi kufika hapa Mabati Zone.
Ya, hata mimi bibi yangu kajengea mabati zone mpaka leo nyumba yake iko safi kabisa, haina madoa ya aina yoyote kabisa. Pia nashukuru sana braza mkurugenzi kudhamini wazee wetu. Hata mimi ni mmoja wapo katika mpira jamani, nitacheza huo mpira au mbona kama hamtaki? Yeah, mimi sina mengi ya kuongea sana, ila nashukuru sana kwa support hii ambao watoto wanajitokeza kusapoti wenzao. Kwa hiyo kuna watu wengi wana pesa nyingi, lakini kusapoti ni kitu ambacho ni Mungu tu, ni kibali toka kwa Mungu nadhani. Yeah, mimi sina mengi ya kuongea sana. Mabati Zone ni chaguo sahihi kwa kila Mtanzania. Naitwa ZUWENA wa Diamond, ni msanii.
Asante. Kwa majina naitwa Omari Mbweze, ni mwalimu mkuu wa Buguruni Veterans. Kwanza tunashukuru sana kwa msaada ambao tumeupata wa hivi vifaa, kuna jezi, kuna mipira, kuna soksi, kwa sababu huwezi kucheza ligi bila kuwa na vifaa. Kwa kweli tunamshukuru sana CEO wa Mabati Zone kwa msaada aliotoa. Uwe mfano kwa watu wengine kusaidia timu za wazee, sio vijana peke yake. Kwa mara ya kwanza ligi kuu ya wazee imeanza Tanzania, Buguruni Veterans tukiwa tumo kwenye ligi. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza na kitu cha kufurahi kwa timu yetu ya Buguruni kupata nafasi hii. Ndio maana wenzetu wa Mabati Zone umeona tudhamini ili tushiriki ligi vizuri. Na mechi yetu ya kwanza tunaanza mechi na Yanga. Yanga Veteran ni mechi ngumu, mechi nzuri ambayo itaonyeshwa. Kwa hiyo naamini kwa msaada huu hapa timu itafanya vizuri.
Kwanza narudisha shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu na pia nawashukuru wana Buguruni wote kwa jinsi ninavyoiamini timu ya Buguruni Veterani. Sawa? Mimi mbali ya kuwa CEO wa Mabati Zone Tanzania, pia ni mchezaji, nitakuwepo ndani. Kwa hiyo hao Yanga Veterani, sawa, ambao tutakutana nao, sawa, kwamba hatutowaacha salama, kwa sababu sisi hapa tunakwenda kutafuta ushindi. Japo mpira una matokeo matatu, lakini kwa sababu tunaamini katika wale veterani wao na sisi pia tunao. Tunaye Kipanya Malapa naye alicheza Yanga akacheza Singida. Sawa? Tuna wachezaji wengine tu watu waona hapo uwanjani ambao tayari tumeshawasajili na wengine tayari wameleta fomu zao, maana bado dirisha lipo wazi. Sawa? Wote watashiriki. Kwa hiyo sisi hapa tutaanza. Yaani hii inakuwa ni baraka Mabati Zone Tanzania. Tutaanza kumpiga JSM na ukubwa wake wote na Yanga yake. Sisi Buguruni Veterani tutachukua ushindi mikononi mwake, pointi tatu zetu anazo yeye. Kwa hiyo katika hilo tunawakaribisha wana Buguruni wote muje kwa wingi, na sisi Buguruni Veterani, sawa, mbali na kulidhamini hili hapa, pia tutakuwa na watu tofauti tofauti ambao hawatowashabikia wao, iwe ni Simba iwe ni Yanga. Baadhi tupo nao hapa, nitawaita nao muwaone, sawa, muwaone, muwatambue, labda niwakaribishe ambao nao tutakuwa nao uwanjani katika kusherehesha.
Hadija Shabani Nyangasa, mimi ni mmoja wapo wa wateja wa Mabati Zone na seti yangu Kigamboni. Nilivunja vikoba mwaka jana nikanunua mabati, mpaka sasa hivi yako vizuri, na mwanangu naye ana seti yake, nikamshawishi naye akaja akachukua Mabati Zone akaezeka. Ni mazuri, yani ni mazuri, hayaoti kutu wala hayana tatizo la aina yoyote. Nashauri kwa wasiopata mabati, naomba waje wachukue mabati. Nilisafishiwa mpaka Kigamboni kwenye seti yangu bure tu, hamna tatizo la aina yoyote. Na mimi nikamshawishi na mwanangu naye akaja akachukua akapelekewa naye mpaka kwenye seti yake. Nashukuru kwa hilo. Mungu awabariki, muendelee na kazi nzuri ya kuboresha mabati.